Upamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka tuangalie maambatano kati ya sisi na Mungu au uimanueli wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ilipokuwa Krismasi tulisoma sana, yaweza kuwa habari za Imanueli, kwamba atazaliwa Imanueli, na huyu Imanueli tukaona maana ya Imanueli, tukaona ni Mungu pamoja na watu wake.
Nasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo ninataka nikushirikishe jioni ya leo neno hili, upamoja wa Mungu kwa wanadamu, yaani Mungu, jinsi Mungu vile asivyowaacha wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Tumeona kwenye kitabu hiki cha Kutoka ya kwamba Musa akawa anazungumza na taifa au wana wa Israeli, akawa anawaambia wana wa Israeli kupitia kile ambacho Mungu amesema naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Musa akawa anawaambia hawa wana wa Israeli ya kwamba Mungu atajifunua kwenu kama nguzo ya moto usiku, lakini pia Mungu atajifunua kwenu kama wingu mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na atatembea pamoja na ninyi katika hiyo safari mnayoitembea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hii safari nadhani kila mmoja anafahamu kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, lakini lengo kabisa lilikuwa ni kwenda Kanaani, kule ambako Bwana alisema atakwenda kuwarithisha hiyo nchi.
Kanani. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Musa akasema kwamba Mungu atasimama na ninyi wakati wa mchana kama wingu, lakini usiku atasimama na ninyi kama nguzo ya moto ili kuwaongoza mtembee. Haleluya, mtembee usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake Mungu alitaka kueleza na kusema ya kwamba safari za Wakristo huwa hazizuiliwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwa hazifiki wakati zikasimama, ila safari za Wakristo waga zikianza zinakuwa ni za kutembea siku zote.
Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huwa hatuzuiliwi na jambo lolote, kwa sababu sisi Wakristo tunapotembea huwa tunatembea pamoja na Mungu. Haleluya. Mungu ambaye huwa tunamtumikia huwa anakubali kwenda na sisi watumishi wa Mungu majira yote, wakati wote, iwe giza iwe nuru, Mungu huwa anajidhihirisha kwa kutembea pamoja na sisi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa Israeli wakaondolewa shaka na Musa akawaambia, usiku Mungu mtamuona kama nguzo ya moto, lakini mchana Mungu mtamuona kama wingu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo walipokuwa wakitembea wakiwa jangwani, wana wa Israeli wakitazama juu wakaliona wingu, wanasema Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Wanapotembea usiku wanamuona Mungu kama nguzo ya moto, na wanasema, wanajitia moyo, wanasema hakika yule ndiye Mungu aliyesema na sisi kupitia kinywa cha Musa. Haleluya. Kwa hiyo ninataka nikutoe wasiwasi, mwana wa Mungu, ambaye wewe kwako waga una wasiwasi, pengine unapopita kwenye wakati mgumu na kuanza kuona kama Mungu amekuacha.
Amen.
Nikwambie, Wakristo huwa wanakuwa pamoja na Mungu kila hatua anayoipiga yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo sio na wasiwasi, kwa sababu hakuna madhara yatakupata. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu tuliye naye ni Mungu asiyetuacha wakati hata mmoja, ni Mungu asiyetoweka mbele yetu hata majira fulani.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Kila wakati watoto wa Mungu kutembea pamoja na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tumezikwa, nikwambie Mungu bado huendelea kujidhihirisha kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuyalinda makaburi, kuilinda mifupa yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninataka nikupe mfano wa mtu ambaye akiwa kaburini bado mifupa yake Ikatoa upako au ikatoa uzima kwa mtu aliyekuwa amekufa na anaenda kuzikwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko mtu mmoja anaitwa Elisha, nabii Elisha. Alipokufa wakamzika kwenye makaburi. Walipomzika kwenye makaburi, siku moja wa Moabi wakiwa wanaenda kuzika, wanafika pale kuzika, sasa kuna jeshi likawa linakuja la maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wanataka kumzika yule maiti, bahati mbaya walipoiona lile jeshi wakawa na hofu. Walipoona hofu, haleluya, yule maiti wakamtupa bila kuangalia wamemtupa wapi.
Amen.
Haleluya. Kumbe pale walipomuweka yule maiti, bahati nzuri kulikuwa na mifupa ya Elisha.
Amen.
Haleluya. Huyu maiti baada ya kumweka kwenye mifupa ya Elisha, huyu maiti akawa amepokea muujiza
Amen.
Amen.
wa kuwa mzima. Haleluya. Kumbe hata mifupa yetu, watumishi wa Mungu, inaweza ikatoa uzima kwa mtu aliyekufa, kwa sababu huwa tunatembea na Mungu hata kama tumekwisha zikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, jioni ya leo ninawatia moyo tu na kuwaambia hakika msiondoke kwenye neema ya Yesu, kwa sababu Mungu hakuwatafuta mlikokuwa mmepotea na kawaleta hapa kwa bahati mbaya.
Amen.
Mungu tuliye naye alituleta hapa kwa lengo maalum, kwa kusudi lake maalum, ili kuhakikisha anayalinda maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Anailinda mitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Analinda watoto wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Analinda masomo ya watoto wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku na mchana wana wa Israeli wakatembea usiku na mchana kwa ujasiri gani? Wakati tunajua usiku huwa kuna wakati unaweza ukafanyaje, unaweza ukavamiwa pengine na mnyama mkali, pengine ukakanyaga nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ujasiri wa kutembea usiku kwa wana wa Israeli waliupata. Haleluya, waliupata kwa sababu walikuwa wakitazama mbele yao, wanaiona nguzo ya moto usiku.
Amen. Amen.
Haleluya. Walikuwa wakiinua macho yao mchana, wanaliona wingu limewafunika na jua, wanasema hii ndiyo faraja yetu, kutembea na hili wingu likitufunika, kwa sababu tunajua jangwani hali ya hewa huwa ni ukame, lakini pia huwa ni jua kali. Kwa hiyo wingu lilisimama kuwafunika watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati utakapokuwa kwenye jua kali, ninakuombea Mungu aliye mbinguni ashushe neema ya wingu likakufunike ili usafiri salama.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku unapokuwa unapita sehemu kwenye nyakati ambazo wengine pengine huwa unaona kuna ni majira mabaya, ni majira ya kuzurika, ni majira ya watu kuanga.
Amen.
Nikwambie mwana wa Mungu uliyesimama katika neema ya Yesu Kristo, nikwambie hakuna litakalokukuta. Utapita kila mahali na wewe utamuinua, utasema Yesu ni Bwana, kwa sababu huwa anatetea na kupigania watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu usitishwe na majira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu usitishwe na mwaka. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu usitishwe na majirani. Haleluya. Usitishwe na uganga. Haleluya.
Amen.
Wasikutishe wachawi. Haleluya.
Amen.
Wasikutishe maadui, kwa sababu uliye naye alianza safari na wewe ya imani ya Ukristo pamoja, na sasa yuko pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Na hata kama utapita kwenye magumu ya aina yoyote, nikwambie mwana wa Mungu, usiogope mauti, kwa sababu alisema mtaishi ili myasimulie matendo makuu ya mimi Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi sehemu yoyote, pita kwa kujidai, mtangulize Mungu, mwambie Mungu, ninakuona katika wana wa Israeli.
Amen.
Ulisimama ukawaongoza mchana kwa wingu, lakini ukasimama usiku ukawaongoza kwa nguzo ya moto. Haleluya. Kwa hiyo sina shaka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu, ninakuwa na mashaka na imani za watu baadhi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nina mashaka na imani za watu baadhi ambao wakati fulani wakiwa wanapita kwenye magumu huwa wanamsahau Mungu. Haleluya. Huwa ninakuwa na mashaka na imani zao. Haleluya.
Amen.
Wanapougua, wanapopita kwenye changamoto au misukosuko fulani, Wanapomsahau Mungu kwenye maisha yao, imani zao mimi huwa ninaanza kuwa na wasiwasi nazo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Yesu akiwa hapa ulimwenguni alidhihirisha kwa kinywa chake, akatamka akasema, haleluya, kwamba duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda kupitia mimi. Haleluya. Ni vita gani iliyoko mbele yako?
Amen.
Ni msiba gani ulioko mbele yako? Ni changamoto ipi imesimama kama jaribu mbele yako? Nikwambie mwana wa Mungu, kwa sababu na Yesu, Yesu yuko mbele yako. Hebu iliamuru hilo jaribu, uliambie lipishe mbele, uendelee na safari. Haleluya. Kwa sababu haliwezi kukuzuilia kwa namna yoyote.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe una Mungu, ukiwa na Mungu umekuwa na kila kitu. Haleluya.
Amen.
Una haki ya kujidai unapokuwa na Yesu kwenye maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Una haki ya kujidai unapokuwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninashangaa sana leo ulimwengu jinsi ulivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu baadhi wamekuwa wakilinga duniani, lakini na sisi tulio kwa Yesu tunasema unachokiringia hata hakipo, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna watu unamuona anaenda tu gym. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaenda tu gym, anaenda ananyanyua vyuma mazito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu baada ya pale anajaza kote, yani kifua linakuwa kubwa, halafu anaanza kutembea kwa watu anawalingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikwambie huyo ni zero. Haleluya.
Amen.
Wale tulio na Yesu ndio tuna haki ya kulinga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika ulimwengu wa mwili tunaweza kujidai, lakini pia tunaweza kujidai hata katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu tunaweza tukasema katika ulimwengu wa roho vikatokea, na tukasema katika ulimwengu wa mwili, na bado Mungu akafanya mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu aliyefanya hivi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati mwingine anaweza kakamtoa barabarani kama mtu kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na jimu yake kanamtoa barabarani kama mtu kadogo tu kanampiga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sisi hata mashindano tumeambiwa tushindane katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kushindana kwetu si juu ya damu haleluya, bali ni juu
na nyama, ya farume na mwovu Ibilisi.
Amen. Hatubebi mikuki, hatutembei tukiwa tumezagalela, Wasukuma wanasema, lakini sisi, haleluya, tunatembea tukiwa tumembeba Yesu moyoni na tunasema tuna haki ya kulinda.
Amen,
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu, jioni ya leo Mungu amezungumza na ninyi. Haleluya.
Amen.
Kwamba Mungu ni Imanueli mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uimanueli maana yake Mungu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Kwa hiyo tunapopata tabu, hebu tumwambie tu Imanueli, katika hili tunakuachia Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Wewe. Amen.
Imanueli, tunapoiona safari ni kama ndefu, inatuumiza, inatuchanganya, hebu turudi tu kumwambia Imanueli, hii safari itangulie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika niwaambie watoto wa Mungu, tutafika salama. Haleluya.
Amen.
Tuondoe mashaka, tuondoe manunguniko ndani yetu, kwa sababu tutafika salama.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye Imanueli, Mungu pamoja nasi, upamoja wa Mungu kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tunaoangalia jioni ya leo. Haleluya.
Amen.
Watoto wa Mungu, Israeli wakatembea kwa raha, wakatembea vizuri. Haleluya.
Amen.
Japo kuna watu walilalamika. Hata leo nikwambie mwana wa Mungu, wapo watu wanalalamika, lakini wapo watu wanashangilia. Haleluya.
Amen.
Wapo watu wanalalamika kwa sababu gani? Wanafika mahala wanamkosa Yesu, lakini sisi tunaomuona Yesu kila wakati tunasema asante Yesu kila tunapokwenda. Haleluya. Kwa sababu tunamuona Yesu kwenye maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo na wewe usiungane na wale Israeli ambao walipotoka wakawa wananungunika kwa Musa. Nikwambie, huko ni kumkosa Mungu kwenye maisha yako. Hebu niombe na wewe huu mwaka ukae ni wa kumuona Yesu kwenye safari yako, ukae ni wa kumuona Yesu kwenye biashara, ukae ni mwaka wa kumuona Yesu Kujifunua juu ya kizazi chako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukawe ni mwaka wa kumuona Yesu ameambatana na wewe kwenye masomo. Haleluya!
Amen.
Kwenye familia, kwenye kazi, ukamwone Yesu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitikisike, Yesu amekuzunguka kama milima Sayuni. Haleluya!
Amen.
Usitikisike wala usiogope, kwa sababu majeshi ya Mungu yale ya mbinguni kabisa, kwa mshindi wetu Mungu aliye hai yamekuzunguka kama Elisha alivyokuwa amezungukwa pale Dothani.
Yesu wa Nazareth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiyaone tu majeshi ya maadui yakiwa yamekuzunguka, lakini katika maisha yako pia jifunze kuyaona majeshi ya Mungu yakiwa yamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiuone tu wingi wa maadui kukuzunguka, hebu tazama katika ulimwengu wa roho na umuone pia Mungu jinsi alivyokuzunguka.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Hapo ndipo utakaposema ya kwamba hakika nina mshindi, hakika nina jemedari wa vita awezaye kunipigania na kunitetea. Haleluya!
Amen.
Huu ni mwaka wa kupiganiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka yote uliyotembea kwa machozi, nikwambie mwana wa Mungu, acha usilie tena. Mwaka huu ni wa kunyamaza. Haleluya!
Amen.
Mwaka huu ni wa kutulia. Mwaka huu ni wa kumtanguliza Mungu tu kwenye maisha yako, na hakika safari itakuwa ni nzuri na utafika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sina saa ya mkononi, nataka niangalie huku. Haleluya.
Amen.
Nimebaki na dakika 2. Haleluya.
Amen.
Niliambiwa saa 12:28. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimebaki na dakika 2 tu za kukwambia mwana wa Mungu, viko viumbe visivyochoka kuzungumza hapa duniani, vimetengenezwa vikawa na midomo. Hiyo midomo vinaitumia sawasawa. Haleluya.
Amen.
Kuna viumbe wengine midomo wanaitumia sawasawa, lakini kuna wengine midomo wanaitumia vibaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati maadui watakuja, watakuchosha kabisa, watakudhoofisha, watakwambia acha imani, huyo Mungu aliyesemwa toka mwanzo mpaka leo, wewe bado na wewe tena unakwenda kuungana nao watu. Nikwambie mwana wa Mungu, hao ndio maadui au watu viumbe wanaotumia midomo yao vibaya. Haleluya.
Amen.
Lakini ni neno tu la kukutia moyo jioni ya leo, ninataka nikwambie hakika kama utamwelekea Mungu hautaiona hasara.
Amen.
Haleluya. Utakapomwelekea Mungu kwenye maisha yako, ukamwacha kutangulie kama alivyowatangulia wana wa Israeli usiku na mchana, hakika safari yako itakuwa ni nzuri, utatembea salama tena kwa kujidai, ukiwa huna hofu, kwa sababu naye mtetezi wa wanyonge.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye mtetezi asiyekufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtetezi wa wanyonge asiyekufa tunaye, naye ni Imanueli, naye ni Yesu Mwokozi wa watu.
Yesu wa Nazareth. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye Mungu aliyedhihirishwa hapa duniani kwa jinsi ya mwili, akaja akayabeba mahuzuniko yako, akaja akazibeba mahangaiko yako yote, akayabeba, alipobeba akayapeleka msalabani, akiwa anakata roho, akazungumza akasema ya kwamba yote yamekwisha.
Amen. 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 Kwisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Sina neno lingine, ninaomba tu ukasimame sasa ili tupate muda wa kuomba. Haleluya.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu.
Ninaomba usimame. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yeah. Yeah. Ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yeah. Yeah. Oh, ni wewe unayetulinda mwaka 23, ni wewe Mungu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Yesu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe unayetulinda, ni wewe, ni wewe Yesu.
Lakini kama kuna mtu alikata tamaa akawa na mashaka na safari yake ya imani, ninaomba apite mbele tuombe ili safari yake iendelee.
Ni wewe Bwana,
Lakini kama kuna mtu anajisikia vibaya, anaumwa, pia ninamkaribisha ili tuje tuombe pamoja na yeye hapa.
Ni wewe Bwana, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Hakuna asichokiweza Mungu. Tuna Mungu mtenda miujiza, tuna Mungu anayeweza, tuna Mungu anayefanikisha, tuna Mungu anayeinua, tuna Mungu anayebariki, tuna Mungu anayetushindia.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Kama kuna mtu anaumwa au kuna wakati alifika mahali akachoka akaiacha imani, ninataka niombe naye jioni ya leo ili Mungu aendelee kumshika mkono, ili Mungu aendelee kumsaidia kwenye maisha yake.
ni wewe Bwana, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana. Yes.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Karibuni watumishi wa Mungu tuombe kwa ajili ya watu hawa.
Oh, ni wewe unayetujua, ni wewe, ni wewe Yesu,
Karibuni watumishi wa Mungu tuombe kwa ajili ya watu hawa.
Ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, basi tukaombe.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya majira na wakati huu, e Bwana.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu,
Tazama Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu ilipoitwa siku hii ya leo.
tukushukuru na kutukuza Bwana kwa uwezo wako yako Bwana.
Ni wakati mwingine wa jioni tena Baba, ambao watoto wako wanaenda kupumzika, nami ninawaweka mikononi mwako e Bwana, ukawatetee na kuwatamia Jehova ile, katika jina la Yesu Kristo.
Umetulinda, umetuatamia Bwana toka asubuhi mpaka jioni. Tumepata kuona mkono wako Bwana Yesu, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Taji uwezo wako Bwana, katika Bwana ukazidi kutawala.
Baba, tazama usiku huu na majira haya ambayo watoto wako Yesu wanakwenda kupumzika, Bwana, ukawatetee na kuwapigania, maana usiku una mambo mengi.
Tawala Bwana katika familia hii naweka mikononi mwako Jehova, kazidi kuonekana Jehova, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Alika alika uwepo wako Bwana ukazidi kuonekana Jehova, onekana kwa kila mmoja mmoja, ukauone mkono wako Jehova ukisimama nasi Bwana, katika jina lako Yesu Kristo.
Usiku ndipo maadui walimwotea Samsoni, lakini Bwana, kwa kuwa ulikuwa pamoja na Samsoni, Bwana ukamuamsha Samsoni usiku wa manane. Bwana akaingia katika mazingira ya kutoka katika malango yale, nao walipofika wakati wa maadui kufanya kazi, mjoli wako akawa umemfikisha maeneo mengine.
Tazama wakati huu Bwana unapokasafiri nguvu zote za yule mwovu Bwana, tunaharibu na kuteketeza kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaita nguvu yako Bwana ikazidi kuonekana Jehova, katika jina lako
Nami usiku huu wa leo Bwana, ninaleta wajoli wako mikononi mwako Yesu. Bwana, ukawasimamie na kuwatetea usiku huu, ukahusike Baba kwa ajili ya maisha yao, ukahusike Baba kwa ajili ya afya zao, ukahusike Bwana ili ndoto zote chafu zisiwaguse katika jina la Yesu Kristo, zisiguse maisha yao, zisiguse afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
kaonekane Bwana kutawala Jehova kwa kila mmoja mmoja. Onekana Bwana watoto wakubwa na wa kike na kiume Bwana, nawasogeza Bwana mikononi mwako Jehova, watamia na kuongoza Bwana, katembee chini ya mkono wako Bwana katika usiku wa leo, katika jina lako Yesu Kristo. Sababu Bwana wanapoenda kupumzika, nahitaji Bwana ukazidi kuonekana Jehova, kawa kupumzike Bwana salama Jehova.
Kila madhabahu ambazo shetani huzitumia, kila connection, roho wachafu wabaya, ndoto chafu, mizimwi, majini, masamba, makata, katika jina la Yesu Kristo vipande.
Hivyo Bwana tutapumzishia siku la utukufu wa katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Natamka tangu sasa, natamka tangu wakati huu Bwana, kwa mamlaka yako Yesu Kristo, ukasimamia watoto wako e Mfalme.
Nakuhitaji Yesu kazidi kuonekana Jehova, kuhitaji Yesu kasema nasi Jehova, katika jina lako Yesu.
Baba, kila adui wanaokwenda kuinuka juu yao, umesema watarudishwa nyuma, kama ambavyo maadui waliokuwa na watesa Israeli, jeshi la Wafilisti likarudishwa nyuma, jeshi lote la maadui wakapelekwa mbali.
Naomba Bwana tukauona ukuu wako Bwana, sema nasi kwa kila mmoja mmoja, kauone mkono wako Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Niseme mbele zako Jehova, bado tunahitaji Bwana ukazidi kuonekana Jehova, rehema mbele zako Bwana ukazidi kutawala Jehova, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Hata waliposikia vishindo vya wakoma, Bwana, wale wamama wakakimbia wakayaacha malango yao. Nawe Bwana Yesu, ninakusihi
Nahitaji uwezo wako Bwana kazidi kuonekana.